Peace sana. Call me Gift from Basibe TV. Na ripoti toka hapa nyumbani kwetu Burundi. Leo tumekuletea star mzuri sana, yani ni binti mzuri kabisa, anaitwa kwa jina la Lumiere Mwangaza. Yani ni majina mazuri kabisa, Lumiere Mwangaza, mtoto mzuri sana kama kawaida yani. Basi leo kuna maswali fulani ambayo tumependelea tu kumuuliza hapa kwa dakika chache. Jambo dada.
Jambo.
Habari za masiku dadangu.
Salama.
Yani ni kusema kwamba usalama upo mwingi sana kama kawaida. Dada, mbona naona kwamba umependeza sana eh? Yani mambo iko fresh kabisa. Vipi, niambie kwanza, aliyegharamia hii style yote ni nani?
Mwana garamia ni Mseveni.
Ah, yani Museveni ndiye amegharamia hii style?
Eh, ndio maana style yake nimeitoka Mseveni.
Umetoka Museveni.
Eh.
Sasa umeenda kuchukua kwa Museveni ama amekugharamia kivipi? Unaweza kaniambia amekugharamia kivipi?
Ah, yani nichagulia style tu, nimembebea pesa akanichagulia style.
Ah, yani ni kusema kwamba ni design wako, lakini sio kwamba eti amegharamia kwa pesa yake.
Eh, hapana.
Yani pesa aliyegharamia sasa ni nani?
Mume wangu.
Yaani ni mume wako ndio amegharamia. Ah, kumbe una mume. Yaani nilikuwa nataka nikuulize, yani kwa uzuri wote hauna mume. Kumbe una mume ambaye anatulia pale. Anaitwa kwa jina gani?
Ali.
Yaani anaitwa kwa jina ya Ali. Ah, safi sana, tunashukuru sana kusikia hivyo kabisa. Ah, mambo ni mazuri kama kawaida. Sasa nimependelea kukuuliza baadhi ya swala tu ndogo. Vipi kuhusu hii safari yako ya kwenda Marekani? Ulianza kuisikilizia tangu lini?
Tumechukulia muda sana, lakini hivi leo imetimia. Ina wiki ndio nipatia programu.
Mm. Mm.
Leo ndio imetimia na safiri sasa.
Ah, yaani kusema kwamba safari yako umeisikilizia kwa wiki nzima, yaani kusema kwamba umekuandaa kabisa.
Ndio.
Ah, kwa makini kabisa. Vipi, unafikiria kwenda kufanya kazi gani utakapofika kule Marekani?
Kazi yoyote naenda kupambana.
Yaani kazi yoyote ile unaenda kupambana kule. Yaani hauendi kulea mikono, unaenda kupambana kabisa. Ah, sasa tuambie una washauri nini wa binti wenzako ambao unaacha hapa kwetu Burundi, wanaweza ukafanya nini?
Wavumilie tu, pako matunda nzuri huko. Na wasiende vibaya, maana hii ni kambi.
Ah, yaani kusema kwamba uvumilie, kuko matunda mazuri kabisa ambayo iko. Ah, okay, asante sana, tunashukuru. Vipi sasa una malengo gani na watu ambao umeacha hapa Kavumu? Kuna malengo fulani ambayo umewachia ama vipi? Na vipi kuhusu mume wako ambaye unaenda alafu unamwacha, itakuwaje sasa?
Mungu yupo, tutaonana.
Yaani Mungu yupo, mtaonana. Yaani kusema kwamba mapenzi ya Mungu yatimilike. Ah, asante sana.
Najua atatimilika.
Yaani mapenzi ya Mungu yatimilika.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru sana. Ule alikuwa ni Sister Lumiere Mwangaza ambaye alikuwa anazungumza hapa kwenye Basibe TV. Tunafurahi sana tena, tunashukuru pia, tunampenda sana. Nyuma ya kamera tunaona pale mtu anaitwa Rukira Patro akishindikizwa na Ngoshi Gabriel. Tunaripoti toka Basibe TV. Asante sana, tunashukuru kwa yote, bila kusahaulika manager Network Romis. Okay, thank you. Peace sana. Gift for life.